Kauli ya Diamondplatnumz imepelekwa mpaka kwa Konde Boy. Leo imeonekana alikuwa anamlenga Harmonize. Niko tayari kusogezea hii story, ukasikilize yale ambayo yazungumza na kwa nini pia baadhi ya watu wamehisi hivyo. Karibu tuungane pamoja tukaisikilize hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya Diamondplatnumz kutoa maneno baada ya takwimu ya wasanii wanaofanya vizuri zaidi kwa nchini Tanzania kutoka, ambapo Diamond ameshika nafasi ya kwanza akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 40, wengine wakiwa chini ya milioni 20. Diamond akaandika maneno kupitia akaunti yake ya Instagram, akayaweka Insta story. Baadaye watu wakaja na tafasiri zao kulingana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Sasa wengi wameyapeleka hayo maneno mpaka kwa Konde Boy, ambapo aliandika: basi wakati wasanii wakijaribu kujilinganisha na kujishindanisha na yeye na kutoa nyimbo nyingi sana, basi wajitahidi kumfikia hata kwenye mauzo, kwani kutoa nyimbo nyingi ambazo hazina faida zina maana gani? Sasa watu wakawa wamelinganisha kwamba ni akina nani wametoa nyimbo nyingi na kwa nini pia hawajafika pale. Ukiangalia Rayvanny ameachiachia nyimbo lakini hajafika hata nusu ya Diamondplatnumz. Harmonize ndo usiseme, hajafika nusu ya Diamondplatnumz, na wasanii wengine ambao wameachia ngoma kadhaa akiwemo Marioo na wengine wengi. Kwa nini watu wameyapeleka moja kwa moja mpaka kwa Konde? Wengi wamebashiri kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea, maneno ya Konde pia kuandika ya kwamba Diamond anamwibia pesa WCB, I mean wanamwibia pesa na sio Diamond. Basi mambo yamekuwa ni mengi sana. Unahisi mwana has bilioni, kauli ya Mondi wewe ilikuwa inamaanisha nini? Niambie kwa njia ya comment. Mimi nitaendelea kusogeza na kukuweka karibia na update zote ambazo nitakuwa nimezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.